Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo wa robo fainali wa kombe la CRDB Sport Federation Cup ama kombe la FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo siku ya leo kutakuwa na mchezo wa robo fainali, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex wakipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba ni kwamba unachezwa siku ya leo ya Mei Mosi 2024 majira ya saa 2:30 usiku, ambapo Yanga wenyewe wanakwambia wanalitaka ili kombe, kwa hiyo watahakikisha wanakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi kwa vikosi vyote tayari yamekamilika, na ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United wamewahi kukutana mara moja tu, tena ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo Tabora walifungwa bao 1-0. Ikumbukwe Yanga kwa sasa wanakwenda kukutana na Tabora United katika mchezo wa mzunguko wa robo fainali kombe la CRDB ama FA Cup, ambapo wakitoka hapa watakuja kukutana tena katika mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga na Tabora United wanakwenda kukutana, Yanga wakiamini kwamba wanao nafasi kubwa ya kuweza kuifunga klabu ya soka ya Tabora United. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika mchezo huu, basi fahamu kama wewe ni mshabiki wa Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Tabora United na kutinga nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la CRDB Sport Federation Cup kwa mwaka 2023 2024, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi, kwa sababu utakachokitamka wewe basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukiandika ndani ya mchezo huu. Kwa hiyo tuambie katika comment section unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kufunguka kuhusiana na kikosi chake cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo. Fahamu katika mchezo huu kutakuwa na mabadiliko kidogo kutoka kwa nyota wale ambao wametoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndani ya klabu ya soka Yanga, fahamu golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra aka Screen Protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 akienda kuanza team captain Bakari Nondo Mwamnyeto Leke Pitano. Lakini eneo la kiungo namba 6 ambaye atakwenda kuanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho aka The Tank. Eneo la winga namba 7 ambaye Yanga Sports Club watakwenda kuanza naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah Magic. Eneo la kiungo namba 8 Yanga Sports Club watakwenda kuanza na Mudathir Yahya Abbas. Eneo la ushambuliaji atakwenda kuanza Joseph Guede, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika squad ya Yanga. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, na eneo la winga namba 11 atakwenda kumalizia mchezaji Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club katika mchezo wa robo fainali kutafuta nafasi ya kwenda nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la CRDB Sport Federation Cup, ambapo kombe hili tunaona ni miongoni mwa makombe ambayo Yanga wamejiwekea target ya kuweza kulitwaa. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki. Je, unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo?